Simba ni top team, inajua inakutana na level fulani ya timu kadri muda unavyozidi kwenda, si ndio? Kwa hiyo inapaswa kuangaliwa hiyo kwamba walijikwaa wapi, nini kilipelekea hivyo. Sasa ukija ukiniuliza mimi nitakwambia toka msimu uliopita Simba ilikuwa ina struggle kukutana na top teams, ila sasa hivi imekuwa worse. Top teams wanazikutana nazo kwenye Champions League pia, si top teams zile. Sasa kati ya msimu uliopita kwenye shirikisho ambayo imefanikiwa mpaka kufika fainali na msimu huu ambao kwenye Champions League hawajashinda mechi hata moja. Sasa utaniambia msimu gani ambao wamekuwa na performance mbovu dhidi ya top teams? Nitakwambia ni msimu huu, si unanielewa? Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanajikuna sehemu ambayo hapawashi. Yaani wewe ukitengeneza timu ya kushinda dhidi ya KMC utashinda dhidi ya KMC. Ukitengeneza timu ya kushinda dhidi ya Dodoma Jiji utashinda dhidi ya Dodoma Jiji. Mimi nazungumzia mechi za maamuzi. Kuna hao Stade Malien, mechi za maamuzi za ubingwa kuna Yanga, kuna Azam FC, Kuna Singida ambazo unabidi haya, msimu huu Simba wamecheza na Azam FC, nini kimetokea?
Singida. Amepoteza.
Yeah, sasa ndo tunamaanisha kwamba kumbe tatizo bado lipo, sio kwamba limepotea, hapana, bado lipo, watu hawalioni tu, lakini mimi kwa upande wangu bado naliona, na ni kwa sababu Simba ina changamoto za kiufundi ambazo mimi huwaga nikizisema watu wananipinga.
Kwa mwenendo wa Simba na hawa wachezaji wapya ambao wamewasajili, unavyowatazama wanaweza kwenda kutibu hili tatizo ambalo unasema limekuwepo kwa Simba pale kwa muda mrefu?
100% hawatibu.
Yani katika sajili zote ambazo wamezifanya hizi dirisha dogo,
Yani dirisha hili dogo, hawa wachezaji ambao wamesajiliwa ni wazuri, jambo la kwanza, kwa sababu wabongo ukiwaambia mchezaji ni mzuri ila hichi na hichi na nini, anasikia tofauti, anasikia wewe mchezaji mbovu hajui yani. Mimi sijaongea hivyo, mimi nimesema ni mchezaji mzuri, lakini changamoto ya msingi hajatibu. Maeneo Simba haijawahi kusumbuliwa na timu kama hizi, sijui KMC sijui nani. Inatokea tu timu hizi zinabahatisha, zinaweza zikakufunga basi, lakini sio kwamba eti ni umiza kichwa kwa Simba, no. Lakini Simba msimu uliopita imesumbuliwa na mechi za maamuzi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kulikuwa kuna tatizo dogo la kiufundi ambalo lipo kwenye timu ambalo ilitakiwa wakilitibu hilo, hata zile mechi za maamuzi wangeshinda. Lakini haimaanishi eti kwa sababu timu ina tatizo fulani fulani la kiufundi, ukikabiliana na KMC na udhaifu wake utashindwa kuifunga. Ukikabiliana na sijui Dodoma Jiji utashindwa kuifunga. Ukikabiliana sijui na nini, ingawa ukiwa na hilo tatizo katika hizi mid table teams kuna makocha wanaweza kuexploit hilo tatizo na wakapata angalau alama. Sasa nielewa. Lakini mimi wasiwasi wangu unakuja kwenye timu kama hizi top teams. Umeelewa? Mtu unaona timu bado haija progress. Inapata sare dhidi ya labda Petro de Luanda ambayo unaona kabisa haikuwa na ubora huo. Na unashangilia umeona sasa amefunga. Lakini sare, timu haiyotengenezi nafasi. Imagine timu, labda nikuulize wewe, timu imetengeneza nafasi, yani timu wakati Dimitar Pantev anafukuzwa kabla ya dirisha dogo, timu ilikuwa imecheza mechi mbili tu za Champions League kwenye hatua ya makundi. Umeelewa? Imepoteza bao 1-0 dhidi ya Petro de Luanda, ikaenda ikapoteza dhidi ya Stade Malien mechi mbili za mwanzo. Timu ilitengeneza nafasi tano ambazo ni nafasi nyingi zaidi kutengenezwa kuliko mechi tatu baada ya kufukuzwa kwa Pantev. Si unanielewa vizuri? Alafu katika hizi mechi tatu zilizofuatia ukitoa hizi mbili ambazo zilikuwa chini ya Pantev, timu imetengeneza chances nne katika mechi tatu. Hapo timu unaona ina progress au ina downgrade? Yani timu kipindi unamfukuza kocha ilikuwa imetengeneza chance tano zile big, sizungumzii hizi chance ndogo ndogo, big chances ambazo zinatakiwa ziwe exploited zizae goli, zimetengenezwa tano ndani ya mechi mbili. Kocha akafukuzwa, kikosi kimesajiliwa, wachezaji wameletwa wapya, timu inatengeneza chances nne katika mechi tatu, umeelewa? Na watu wanafurahia sare. Mimi sipo kwa ajili ya ku settle for less. Umeelewa? Mimi sipo kwa ajili ya ku settle for less. Mimi na demand high. Simba ni timu ambayo inatakiwa ifike mbali, expand. Sasa mimi siwezi nikasema Kiwango cha KMC kitanipa picha halisi ya jinsi ya kumkabiliana na Stade Malien au Yanga. Umeelewa?
Ila kiwango cha Simba dhidi ya Stade Malien kinaweza kikakupa picha dhidi ya
Kikanipa picha. Yes, kumbe umenielewa. Kikanipa picha kwamba okay, Simba hii ambayo ina Anicet Oura, ina Libasege, ina Chama Clatous, ina Selemani Mwalimu, inaleta picha gani? Lakini mimi kwa picha ambayo nimeshaiona katika mchezo dhidi ya KMC, licha ya kwamba Simba wameshinda, mimi naiona na kama ni stereo team, timu ambayo itamiliki mpira lakini itapata shida sana kwenye kutengeneza zile clear cut chances.
Sawa. Nilitamani pia tupate nafasi ya kuzungumzia kidogo mchezo wa Yanga dhidi ya JS Kabylie ambao utachezwa pale visiwani Zanzibar siku ya Jumapili, mchezo ambao wao wananchi wanajivunia, wanasema kwamba ndio mchezo ambao wao wataenda kufuzu kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo fainali, ambapo ili waweze kufuzu itawabidi waweze kufunga magoli matatu bila kuruhusu goli.
Ndio.
Yani kama wakiruhusu goli basi iwe 4 na kuendelea. Huku wakimwombea FAR Rabat afungwe na Al Ahly. Kwa namna unavyotazama Yanga anaweza akapata nafasi ya kwenda hatua inayofuata.
Unajua, kwa kumtizama JS Kabylie mimi kwa upande wangu ni game itaamuliwa na FAR Rabat na Al Ahly. Al Ahly yupo nyumbani na FAR Rabat. Lakini kwa huyu JS Kabylie ambaye katika mechi 5 kafunga goli moja, tena goli lenyewe la kujifunga. Yaani wamefunga goli moja dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ndio wamejifunga
Kwamba kwenye kundi lao pale hawajafunga goli lolote zaidi ya kujifunga.
hata moja. Yani hata moja, yani hilo moja ndo ambalo wamefunga dhidi ya Al Ahly, tena kwenye kichapo cha mabao 4-1. Walifungwa mabao 4-1 Cairo pale. Ndo mechi pekee ambao walipata bao, mechi ya kwanza ya makundi. Baada ya hapo hawajafunga tena bao. Sasa unajiuliza hii timu
Unahisi haitoweza kumchallenge kabisa Yanga?
ita challenge nani? Kwa sababu kama haifungi mabao manake itakuwa na kibarua cha kuzuia. Sasa unavyoenda kuzuia manake ni kama unakubali mwenzako akushambulie, akupige. Sasa atakuumiza tu mwisho wa siku. Sio, unaelewa vizuri? Sasa mechi yenyewe ya kufanya Yanga aidha aende au asiende ni FAR Rabat atakachokifanya dhidi ya Al Ahly.
Al Ahly. Okay.
Kama atatoa sare, manake safari ya Yanga itakuwa imeishia hapo. Lakini kama ikitokea kule FAR Rabat kala chuma zake mbili Cairo, basi naona possibility Yanga anaweza akafuzu. Kwa sababu watu wasiangalie huyu ni Mwalgeria na nani, waangalie currently huyu hii timu ni mimi Yanga nawaambia kabisa ile timu ni mbovu. Kwa hata kama watashinda, mimi kwangu mimi naona wamepiga bomu mochwari tu. Yes, wamepiga bomu mochwari. Mimi sioni kama ni timu ambayo inataki, yani Yanga ashinde dhidi ya JS Kabylie apewe sifa, no.
Huoni kama anaweza kaa mpinzani?
Ni timu ya kawaida sana JS Kabylie. Elewa bwana. JS Kabylie ni timu ya kawaida sana. Timu ya kawaida sana.
Kwa huoni ikipata matokeo huoni kama JS Kabylie ataweza kumzuia Yanga kwenda?
Kwenye football huwezi ukasema sioni, kwa sababu mpira una maajabu yake.
Okay.
Unaelewa? Lakini nikiangalia current performance yao. Unaelewa? Current performance yao, jinsi wanavyocheza, ingawa pia of course uache kusifia kwamba ukitoa hiyo mabao 4 waloruhusu, kuruhusu bao pia ni ngumu kwao, lakini wanaenda kupigania nini? Yani ndio cha kujiuliza. Kwa sawa, wanaenda kucheza dhidi ya Yanga, wanatafuta nini? Hawaendi kokote, si unanielewa vizuri? Hata wakishinda, yani sasa, yani mimi ndio maana nakwambia mechi ipo, kwa sababu FAR Rabat na Yanga ndo wanapigania nafasi. Kwa hiyo ina maana FAR Rabat yeye ajipambanie, yani FAR Rabat yeye ajipambanie tu, ahakikishe kule anapata sare basi, au ashinde ikibidi, lakini ikishindikana hata sare, kwa sababu itambeba, atakuwa na alama 9. Sasa huyu ukimtegemea huyu hamna, yani JS Kabylie mwenyewe kujipambania kashindwa, akupambanie wewe hamna. Kwa hiyo Yanga hata kama akishinda, mimi naona wanaenda kukutana na mpinzani dhaifu tu. Nasema mapema tu kwa sababu tayari watu wameshaanza kumvika JS Kabylie ukubwa ambao kwa msimu huu hana. Oh, ujue JS Kabylie na nini? JS Kabylie ni timu dhaifu tu katika timu za msimu huu kwenye Champions League ambazo ni dhaifu. JS Kabylie msimu huu ni dhaifu.
Sawa. Kwa hiyo kama FAR Rabat atahitaji kufuzu, basi ajipambanie yeye atafuzu. Yes, lakini sio kupambana na Yanga.
Sawa. Kwa kujazia tu, kwa kumalizia, kuna mechi moja ambayo itakuwa ni ya kuvutia sana, mechi ya MC Alger dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo hiyo mechi MC Alger akipata sare moja kwa moja Mamelodi Sundowns hatoenda hatua inayofuata kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa namna ulivyotazama na kwa namna unavyojua Mamelodi na MC Alger, unahisi nani anaweza akapata nafasi ya kwenda mbele? Yani Mamelodi anaweza akaweza kashinda mbele ya MC Alger akiwa nyumbani?
Of course hiyo mechi ni ngumu. Sawa. Hiyo mechi ni ngumu sana lakini naona kama MC Alger ana slight advantage. Yes, MC Alger ana slight advantage lakini overall mechi ni ngumu. Ingawa MC Alger na Mamelodi msimu huu sijazitupia sana macho kwa sababu nafikiri unaelewa, lakini advantage ambayo yuko nayo MC Alger ni kwamba kocha ambaye anawafundisha anaijua sana Mamelodi, si ndio yule yule Mokwena, si ndio? Yes, anaijua Mamelodi Sundowns vizuri na possibly anaweza akajua namna gani ya kuwa challenge, manake tayari kama unajua timu ukishakuwa umetoka umeifundisha, manake kuna kwa miaka kadhaa tena ukianza kuwa kama kocha msaidizi mpaka unapanda na nini, manake mifumo, strategia nzima unaelewa wapi ambapo ni weak point yao na nini unajua. Kwa hiyo hiyo ndo slight advantage ambayo naiona, lakini all in all hizo timu zote ni strong mzee. Kwa hiyo hata ikitokea of course, lakini slight advantage anayo MC Alger, lakini kuna possibility pia ikawa sare pia inawezekana. Yeah.
Bana, mimi nikushukuru kwa muda.
Eh bana, nashukuru pia, asante sana.